Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo Madila Pambe hapa na tunatafuta connection. Shamsa, mambo vipi?
Safi.
Hongera sana, naona biashara zinaendelea kupamba.
Ah, nashukuru Mungu kwa kweli sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Ni miaka mingapi sasa hivi kwenye biashara wewe toka uanze?
Ni mwaka mmoja na miezi 4 kama sikosei.
Okay.
Yaani tangu iwe na ofisi yake Madila Pambe, lakini nilivyoanza kuuza kwa sababu nilikuwa nauza sehemu nyingine, ni naweza tukasema ni miaka 2 na miezi 4.
Okay.
Yeah.
Mitandaoni kama unavyosema kubwa ni biashara, na wewe umekuwa ukiitumia hii platform kwa muda mrefu sana na imekusaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini kumekuwa kuna mambo mengi sana mitandaoni yanakuwa watu hawakuwataki na nini na nini, zile changamoto mitandaoni, ukasema siku moja uamue ukae kimya.
Of course changamoto zipo and once you are big, changamoto lazima ziwepo kwa mwanadamu yeyote. Kila unavyozidi kukua lazima changamoto ziwepo. Kwa hiyo mwisho wa siku inategemea mwenyewe unazipokeaje. That's it. Yeah.
Kuna wakati imekukatisha tamaa kabisa?
Sijai kukata tamaa kwa changamoto yoyote kwa sababu naamini ili nizidi kukua lazima nikutane na changamoto kubwa, nzuri, mbaya ili nizidi kufika sehemu ambayo naitaka. So kwa sababu unaambiwa maisha ukiona yako fyap moja kwa moja, hayo si maisha. Maisha lazima yawe hivi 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 ili uweze kukaa hivi. So sijai kutetereka, yani sijawahi.
Okay.
Yeah.
Okay. Ni muda mrefu sasa hivi uko single. Sijui kama sasa hivi uko single bado.
Ah, single.
Ama ile ishapita.
Ah.
Atasikia kama uko single. Yeah.
Mimi jamani. Ah, kiukweli yani single. Kiukweli yani katika mahusiano bado sijakuwa na mtu wa kusema niseme niko kwenye mahusiano sasa hivi. Unajua yes, kwa sababu unaposema niko kwenye mahusiano, yani mbele za watu hasa kwenye media, yani inamaanisha hayo mahusiano ni very serious, mna future together, mnataka kuoana.
Yeah.
Hayo ndio mimi naitaga mahusiano ambayo yako very healthy. Kuna mahusiano yale ambayo ya kawaida ya kibinadamu ambao unaweza ukajikuta huwezi kuwa peke yako. Lazima tu utahitaji kuwa na mtu kama mimi ni mwanamke and ni binadamu, nina hisia. Kwa hiyo utajikuta tu uko na mtu, lakini the rest tunamwachia Mungu. Hujui kama ni yeye ndo mume au ni rafiki tu au mnaishia shikaji. Kwa hiyo yani nashindwaga kusema niko kwenye mahusiano au siko kwenye mahusiano, lakini kikubwa tu namwomba Mwenyezi Mungu kikweli anisaidie nipate mume ambaye namuhitaji kwenye maisha yangu, kwa sababu usingo nao sio mzuri, sikwambie mtu, tunajipaga moyo.
Changamoto?
Ah, usingo una changamoto nyingi sana, sikwambie mtu ambaye anasema mi naona raha kuwa single. And of course mtu anaweza akasema hivyo labda kutokana na mahusiano ambayo aliyapitia huko nyuma, kwa hiyo alimuumiza sana, kwa anaona ule freedom aliokuwa nao sasa hivi ndo mzuri. Lakini sikufichi, usingo tunajipaga moyo tu, usingo unaumiza. Mimi mwenyewe binafsi nishachoka kuwa single. Yeah, oh, I swear.
Shamsa.
Yaani usingo unaumiza sana. Ukiwa na mtu ambaye mnaendana, mmeshibana, mnapendana, kikweli ni raha sana. Sasa mimi kwa mtu ambaye napenda mahusiano, mimi sipendi kurukaruka, napenda mahusiano. Kwa hiyo yani kuna muda unajikuta ni wakati mgumu sana. Unatamani uwe na mtu kwamba yani huyu ndo wa kwangu mimi. Jamani msinisumbue hizo DM zenu, message zenu sitaki. Huyu ndo wa kwangu mimi. Lakini hauwezi kwa sababu bado hujapata ule mtu ambao unasema una uhakika yani in front of million people kwamba this is mine. Bado. So mi naomba Mungu tu anijalie anipe mwanaume ninayemhitaji.
Okay.
Atakayeniangalia kwa jicho la pili.
Okay.
Anioe kwa sababu mimi mwanamke wa Kitanzania lazima niolewe.
Na ulivyo mrembo hivi.
Of course yes. Tunaongeaga tu maneno ya kiasili. Mimi sitaki kuolewa tena, sikufanya nini. Yale tu ni asili labda kutokana na maumivu aliyopitia, lakini ukija kwenye uhalisia lazima niolewe kwa sababu ni mtoto wa Kitanzania, ni mwanamke, nina mtoto, kwa lazima niolewe. Maisha ya hivi na hivi si mazuri, kuna magonjwa, kuna nini, so kwa lazima niolewe. Kwa naomba Mungu ikifika muda wa kuolewa, basi anipe mwanaume ambaye Atakuwa wa maana kwangu, atakuwa ni mume bora. Yaani atakuwa ni mume si mradi mume bora ambaye atasimama kwenye wanaume wake na mimi nasimama kwenye wanamke wangu. Ndicho nachokiomba kila siku kabla sijalala. Kila siku, na imani Mungu atanipa very soon inshallah.
Atakupa, inshallah, inshallah.
Yaani
Lakini Shamsa una experience kwenye mahusiano. Yaani umepita pita sehemu nyingi. Na sasa hivi kwenye mitandao umekuwa ukitoa hamasa kwa vijana wenzako, watoto wa kike, kuhusiana na masuala ya mahusiano, ukamwambia vijana hawaeleweki, kwanza wabaili na nini. Si nini kilikuumiza kiasi hicho mpaka umekuwa mtu hivi?
Amna, nyie vijana unajua tatizo ni kubwa moja. Yaani sasa hivi mambo mengi yamegeuka. Yaani nimekuta wanawake sasa hivi wanacheza nafasi za wanaume. That's it. Yes, kwa sababu vijana sasa hivi wanataka mtelemko. Hawataki kufanya kazi. Vijana sasa hivi ndio wanaongoza kwa umbea. Vijana ndio wanakaa vijiweni. Vijana ni yaani hawafanyi kazi. Unajua kuna umbea wengine wanafanya umbea lakini wa faida, kama vile Juma Lokole, umbea yake wa faida. Sio sasa hivi kwa Wasafi anafanya kazi kwa umbea yake tu. Kwa hiyo yani like kuwa nafanya kitu kwa ajili ya faida. Lakini sasa vijana wengine anakaa nje asubuhi domo mpaka asubuhi kamaliza. Afu anategemea mwanamke wake ndo amtunze afanye kile. Kwa hiyo ndio maana nasemaga wanawake wengi wakiangaa kuingia kwenye mahusiano, usiingie kwa sababu uko peke yako au kwa sababu uko lonely, hapana. Yaani ingia kwenye mahusiano kwa sababu umepata mtu sahihi. Asikwambie mtu, Mungu alivyoandika kwamba mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanaume atatafuta kwa jasho, alikuwa anamaanisha. Huwezi kupingana maandiko ya Mungu. Mwisho wa siku utaona mzigo tu, hata kama unampenda vipi, yani utaona mzigo tu. Yani ukiona mtu tu kila kitu anafanya yeye, kikweli utaona mzigo. Serious kabisa, yani I swear. Kwa mimi yani wanawake wasikurupuki. Na pia nawashauri wanawake ambao wanawachezea wanaume zao. Yeah. Si wanaume wote wabaya. Kuna wanaume wengine wazuri. Unakuta mwanamke ana mwanamume ambaye anasimama kwenye majukumu yake, ana sijui kama nyumba analipa kodi, watoto wanaenda shule, anachotaka mwanamke anampa, anajitahidi kwa nafasi yake, alafu mwanamke anamchukulia poa. Anaona kwamba labda nimelishika maneno ya wanawake tunavyodanganyana yale. Yaani wasichezee hizo nafasi. Huku nje ni pagumu. Yaani huku nje,
Kama unavyosema ukaamua kurupuke, hutaki tena kukaa single.
huku nje ni pagumu, asikwambie mtu. Yaani kuna muda tu unatamani upate mtu ambaye atakuchangia hata shilingi 200 kununua sukari au kununua chochote. Yaani sasa unakuta mwanaume ana mwanaume design hiyo anamchezea. Katika hii dunia hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Ukipata mwanaume ambaye yale ya msingi ya muhimu anayafanya, shukuru Mungu, the rest taratibu mnavumiliana. Kuna vile vikasoro vile vitakukila, lakini angalia la muhimu anasimama nayo. Hayo ndio uyaangalie, lakini ukisema tu angalia vya kijinga jinga, angalia vya msingi, utateseka. Kwa mimi naambia wanawake ambao mko ndani, mko na wanaume zenu ambao wa maana, wanawahudumia, wanawajali, wawashikilie. Huku nje ni pagumu sana sana kupitiliza. Yaani hakuna faida. Usingo? Acha.
Hutaki kusikia.
Usingo unaumiza kiukweli.
Yeah, lakini wewe ulikuwa pia kwenye ndoa na Chidi, by the way. Ukuwahi utamani kurudi kwa Chidi kabisa, yani mfanye maisha, kwa sababu nyinyi tayari mlikuwa tayari mume na mke, na tulikula ubwabwa. Mimi tulikuwa pale siku ile madufu kapiga kabisa. Dada anaolewa. Hujai kutamani situation ya Chidi mrudi msoti yote yaliyotokea, muendelee na maisha yenu? Kwa sababu hata kilichotokea mkuwahi kueleza kwamba kilikuwa ni kikubwa kiasi hicho. Chidi anasema tu hivi na hivi, na wewe ukija kwako mnasema tu bana huyu alikuwa anasikia maneno ya watu. Kwa upande wako una lipi sasa kusema?
Mimi naamini anachopanga Mungu hamna mwanadamu anaweza akakipangua. So kama kimepanguka Mungu akupenda. Na ni mbaya na mwiko kurudi nyuma. Kwa hiyo yes, kwa hiyo kama yalishindikana kipindi kile ndo ile kule, basi ni Mungu alipanga. Haikutakiwa tu yote. Inawezekana ba mimi kuwa mbali na yeye kuwa mbali, ndo kila mmoja akafanya maisha yake vizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa lililotokea, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nashukuru kwa kila jambo linalotokea kwenye maisha yangu, either liniumize au linifurahishe, namshukuru Mungu. Kwa mimi hata ile ndoa kuvunjika pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Ilitakiwa batu ivunjike ili kila mmoja awe na maisha yake, kila mmoja aangalie maisha yake, kila mmoja amfungulie riziki zake Mungu, kwa sababu naamini Mungu pia unapong'ang'ania sehemu sana, wewe unang'ang'ania tu, Mungu anajaribu kukuonesha utoke.
Kuna baraka ambazo unazizuia Mungu kakupangia pembeni. Inawezekana mimi labda kuna mume Mungu kanipangia ambao ndo kwangu halali, au yeye mwenzangu, kuna mke ambaye Mungu kampangia halali. Hivyo kwa hiyo itakiwa lazima tuachane ili kila mmoja ana maisha yake ambayo nina imani mwenzangu naye ana maisha mazuri na mimi na maisha mazuri. So
Kipi unakumbuka kutoka kwa Chidi? Yes, special.
Siwezi kusema. Usi, yani, no, yani
Yeah, upo. Unajua hata penye chungu pana tamu yake pia.
Na
Kuna video yako chafu yote umewahi kusambaa mtandaoni kwa namna yote?
No.
No, hamna. Okay. Hakujawahi kutokea.
Never.
Okay. Shukrani sana.
Asante.